Yo guys, manze kama kawa kama dawa, the first informative on TV show guys. Na leo tuko na amazing guy hapa hivi. Before tuende manze, let me introduce myself. Mursil Mursal and your guy and only who are there?
Miches Juma from All is Gold Edutainment kama kawa.
Amazing, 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 amazing.
Yeah.
Guys, manze mmekuwa na Kevin anafanya kazi fiti. Na I told you guys, hii mwezi before ishi ambao ni mwaka 2022, Kevin alikuwa na mafunction kadhaa, anaitwa pale, anaitwa hapa, anaitwa pale. Na lazima sisi kama media we have guys to follow him, tuone kazi gani anafanya, kazi safi. Kama kata guys, Kevin anajua kama mtu wa ku represent Jalango popote pale alipo. Ukiona Kevo umeona nani? Umeona mwenyewe, si ndio guys?
AVJ Baba.
Yaani Mitch, tukaanza na wewe leo tuanze kazi baba, tukaendelea.
Yeah. Yeah, so Mr. Kevo, leo tunaona umejitokeza hapa pia ukajitokelea kwa watu wajitokeze. So pia umekuwa mmoja wa watu wajitolee. Wamekuwa na tamasha moja kubwa sana, wamekuwa na chama ambalo wamekuwa wakiweka hazina kwa siku mingi sana, na siku hii ya leo ilikuwa ni siku ya kugawana ama maybe kufanya another planning for another year yenye tunaenda kuanza from next year. Wewe kama kiongozi ambaye ame represent vijana hapa Langata na ambaye pia ile amekuja aka represent Jalango, kwanza watu wajitolee, ungependa kuambia nini kutoka kwenye self help group yao?
Samahani, acha nikate kidogo ndugu yangu. Unajua sasa tuko muda wa Christmas. Watu wameenda Mombasa. Watu wamechanga pesa katika group fulani hivi ndogo, wakahepa.
Aha. Wakakimbia.
Jitokeze yenyewe manze, ndo hii.
Aha.
Pesa wameweka vizuri.
Aha.
Mtu kama wewe umesave, uko na 1 million yako mzee, unakula Christmas yako 1 million pole pole, umpoe mzuri.
Aha. Mhm. Mhm.
Lakini mtu pale amesave 30K, ndugu na mtu amekimbia na Mombasa. Na Kivuli ako pale hapo amerepresent Jalango.
Yeah.
Aweze kutuambia kwanza anahisiaje katika event siku ya leo kupresent Heavy J Baba mwenyewe.
Aha. Kweli. Kweli. Kweli.
Naam.
Kabisa mimi nimefurahia kwa kuja hapa leo hapa ndani ya Langata, ndani ya kijiji kabisa Raila Village. So nimefurahishwa sana na watu wajitolee kupitia chairman wao, treasury na ofisi yao. Ni ngumu sana sasa hivi, unajua kuna machama, watu wa chama wengi wanalia sasa hivi, nimesema sasa hivi kuna wenye wajivinjari Kisumu, wenye wajivinjari huko Coast, na wameenda na pesa ya wanakamati, wamekula yote, wamelima yote, but hawa wamechanga yao na wanagawana kidogo. Na pia tunashukuru, mimi nilikuja hapa ku represent mheshimiwa juu ako busy. Mheshimiwa anatafutia watu wa Langata chakula ya Christmas, anataka kulisha kila ward 1000 families, kila ward for 5 ward anatafutia chakula ya watu 5000. So ako busy, angekuja hapa na sasa angepata nafasi, akaniambia nikuje nimrepresent, na akasema ametuma pesa kidogo apatie pia ajitolee, waeke hiyo pesa iwe kwa department ya loan kuanzia January waanze kuchukua loan na hiyo pesa izae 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 na iwasaidie, na atakuja hapa mwezi wa 6 kuangalia vile hiyo pesa imezaa.
Wow. Amazing.
Wow. So wewe kama Kevin Bernard, wewe pia naona umejikakamua leo pale ukatembea na ndovu tatu. Yaani kijana amejikamua kushinda sabuni jamani, akatembea na ndovu tatu akasema wanajitolea majiokolee. Either way, wajiokoe na hiyo ndovu tatu. Unahisi je kama kijana mdogo? Jamani, sahi pesa hakuna. Unajengaje pesa yako na mwaga mwaga tu kila mahali hata kama ni kidogo jamani?
Manze, pesa si ati hakuna, pesa iko.
Aha.
Pesa hakuna kwa wenye wale hataki kuitafuta.
Aha.
Na pia pesa haiwezi kuwa kwako kama huwezi toa.
Mhm.
Kama hizi za kusaidia kijiji, kusaidia watu, kusaidia watu wa kama Jitolee, ni watu wengi over 60 people. Kutoa tu 3K tu kuwasaidia, hiyo sio mbaya, unaona?
Mhm.
Na hiyo imaanishi niko nayo, ni ile tu napatiana. Unajua ile mkono inatoa ndio mkono inafanya nini?
Ndio inapokea.
Inaongeza. Sasa kesho ukiona mimi ni milionea, ujue milioni yangu ilitoka wapi? Ni kutoa, kutoa.
Amazing, amazing. Amazing.
Yeah.
Kevo, umeona je Jitolee Self Help Group? Jinsi umesikiza speech yao siku ya leo manze. Wewe umevutiwa na nini gani hasa katika hii event ya leo?
Manze wako na plans wako nayo in future is a very amazing. Imagine wanataka basi, wanataka kufungua iwe kama kampuni, wanataka kufungua iwe kama sacco.
Wow.
Like ni kama wanataka kucover wanataka kucover region kubwa. So they are focused and they are so well determined for their future of the group.
Aha. Now, you as Kevin unajua kuna marafiki wengi sana pale hivyo nje. Ungependa ku recommend kwenye hii group ama wadu kwako kwao ingekuwa ni lipi?
Manze wenye wako kwa nje marafiki, kama huwezi fika kwa Jitolee Self Help Group, fungueni yenyu. Na ukishafungua yenyu pale mko watu 20 next year December ile mmechanga kidogo, mtuite, tutakuja pia tutuongezee ili 2024 pia nyinyi mwanze kukopesha loan.
Amen.
Nitaleta AVJ Baba atachangamkia nyinyi.
Amazing.
Yeah, na Kevo pia acha tukuulize hii swali leo. Imekuwa siku mingi tumetamani kuuliza hii swali lakini hatujaipata muda. So ningependa kuuliza siasa ikianza, tukirudi kwa siasa kidogo. Wakati siasa ilipokuwa ikianza, ulikuwa umekimbia na kijana wetu Oscar Omoke. Ulikuwa uelewani na Jalango, lakini hapa mwisho watu wakashangaa.
Kijana huyu kapenya penya aje mpaka sasa hivi yeye ndio youth representative Lang'ata jamani. Hebu tuambie ulitumia mtindo gani kama Kevin Bernard?
Kitu ya kwanza, mtu yote anaingia kwa siasa kama kijana, lazima ujue meaning ya siasa.
Siasa.
Hiyo ni Kiswahili, inamaanisha si ukweli.
Wow.
So wewe unaweza ona, mtu anaweza ona labda mimi sikuwa nasikizana na Jalango, but hiyo ilikuwa siasa.
Wow.
Juu mimi ndio mkuta kijana wa kwanza kukutana na Jalango. Hata tuliongea na yeye, alikuwa rafiki yangu, but ni jamaa mzuri. Jalango jamaa mzuri kabisa. Despite mimi sikumsupport hapo kwa nomination, but baadaye nikiingia nikikuja nyumbani aliniambia karibu Kevin na nitakutafutia keki ukae mahali. Na unajua mimi kama kijana naweza furahi venye alisema Kevin nitakupeleka mahali na nimekuwa.
Amazing, amazing.
Sasa yeye ni boss wangu, yeye ni kiongozi wangu na mimi niko na yeye akiwa mbunge, akitaka kwenda senator nitakuwa na yeye, akitaka kwenda governor nitakuwa na yeye.
Amazing, amazing.
Sasa mimi nimempatia ile inaitwa aje? Full support ile, sitatoka kwa AVJ baba. Niko hapo.
Amazing, amazing.
Sasa mtu kama Oscar for example akiweza rudi 2027 utafanya aje jamani? Ule pia alikuwa rafiki yako, mmetembea na yeye, mmepigwa na mvua pamoja, kila kitu, yani mmeteseka pamoja, itakuwaje?
Oscar ni jamaa mzuri, ni kiongozi mzuri kabisa. Hata naweza mwambia congratulations, alipata kazi hapo kwa county, hapo under water alipatiwa kazi kidogo, anachapa. Achape kazi tu, akirudi kwa ground 2027 tutaona, but kwa saa hii sitaki kuongea maneno ya siasa sana juu saa hii bado niko na mandate ya kusaidia mheshimiwa ku make sure manifesto zake na kazi zake tumesaidia yeye afanye kazi.
That's amazing.
Kama sasa mimi kama member wa CDF. Siasa tutapiga saa zile tukishamaliza after 2025 tutaingia siasa, but kwa saa hii ni tukuchapa kazi hapa Lang'ata.
Amazing. Mheshimiwa, ambao tutana na sikukuu, ongelea event yako tafadhali tuweze kujua itafanyika tena wapi na ni siku gani, watu ni wangapi wanataka kukulisha, chakula ni ipi, na je, utakuwaje ndugu yangu jamani?
Yeah.
Saturday inakuja. Ama ni Sunday, si ndio?
It's Saturday.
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 Yeah.
Wow, amazing.
So Saturday inakuja kama kawa vile nilisema last time kwa interview. Nalisha watoto 200.
Wow.
Ma hii nalisha wanakula breakfast, lunch, kuna refreshment, kuna entertainment na kuna gift wataenda nayo nyumbani, na gift italetwa na marafiki wangu kutoka Russia.
Wow. Wow.
Watakuja wapatiane gift watoto wakienda nayo nyumbani.
Yaani umesema wageni wanatoka all the way from Russia.
Russia, yes.
Wanaleta gift ya watoto hapa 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 Kibra.
Watoto hapa Lang'ata, hapa Lang'ata, hapa Lang'ata.
Maajabu ya ng'ombe jamani.
Kuna kitu mheshimiwa nisahau kidogo.
Aha.
Kuna kala kama ka Merry Christmas tree. Ule pesa ngapi baba? Unajua nini imeshangaza sana kwa mheshimiwa himself.
Bana kiongozi tumeona kama Merry Christmas tree imefichwa fichwa mahali.
Eh?
Hiyo ulichukulisha mwana pesa ngapi?
Hiyo ni marafiki yangu alinisaidia kununua na wamenunua Christmas tree worth 70,000
Wow.
Wow.
na hiyo watoto watafurahia ikikiwa hapo. Hiyo ndio to make Christmas iwe real. To
That's true, that's true.
Ya, na maybe swali lingine pia, maybe unategemea wasanii kama wagani ama madancers umewaitaita, maybe unaweza wataja kwa jina pia wasikie vizuri kabla ya siku kaa hiyo haijafika.
make Christmas iwe real manze. Mostly program zote za wasanii na kila kitu na madansa nimeachia Mwanzo Mpya, na Mwanzo Mpya watakuwa wanashughulikia wa make sure wasanii over 20 wamekuja hapa, madansa wamekuja wengi, mpaka upcoming artist wale wadogo pia wakuja hapa tuonyeshe, tuone hizo talent yao. You never know, anza piga shughuli mzuri, ushtukie Kevin amesponsor mmoja aenda atoe ka video yake ama audio yake.
That's amazing, amazing.
Wow. Maybe swali ya mwisho Mr. Suna.
Naam.
Kiongozi, tukimalizia malizia, tunaona pia Jalango la amejikakamua, AVJ Baba, one phone call 20K kwenye akaunti ya Jitolee. Unaweza ambia nini Felix Oduor Kodhe kama mbunge wetu hapa Lang'ata? Shukrani gani unaweza mpa kwa siku ya leo?
Bosi, wewe ni role model wetu. Mimi nafuata venye anatembea kabisa, nataka niwe kama Jalango nikiwa mkubwa.
Wow, when you grow up you want to be like Jalango because bado sasa uko 27 years.
Yes. 27 years, very high.
Guys manze, that was mheshimiwa kama kawaida anasema kilicho na mwanzo hapakosi mwisho.
Aya, safi kabisa.
Una make sure manze Saturday ambayo itakuwa 25th
24th.
24th manze kama pale hivyo uweze kujivinjari. Kevo amealika kila mtu, Courtesy of Kevo and mheshimiwa. Wanasemanga ile inaitwaje?
Nini hiyo jamaa?
Ile ya kukata hivi or hiyo ama Jalas.
Yeah.
Kevo ama Jalas pale hivyo manze atakuwa pale in the building.
Ama Jalas.
Sio guys?
Yeah.
Kama kana guys, Kevo manze tukimalizia manze one word for you guys tukisonga. Yenye hujasema.
I wish everyone in Lang'ata Merry Christmas and a Happy New Year.
Wow.
Mujienjoy manze na msikunywe pombe.
Wow. Safi safi, shukran.
Amazing, amazing guys. Thank you so much, Kevo. And this is your media. Every time we meet with you,